Ni HVP Media Studio na Asili TV Online. Tulikuwa location hapa tukifanya mwendelezo wa series ya Mlango wa Kifo. Mimi ni Steven Jesalu. Nilikuwa na timu na watu mbalimbali ambao utakuja kuwaona. Nafikiri utakuwa umeshuhudia mabadiliko katika tamthilia yetu hii ya Mlango wa Kifo. Kuna watu wapya wameongezeka, lakini pia kuna matukio mengine yameongezeka. Hii yote ni kwa sababu ya kutaka kukufurahisha wewe mdau wetu, wewe mtazamaji wetu. Nilikuwa na kijana wangu hapa ambaye tumesumbuana kwelikweli katika pilika pilika za hapa na pale ili kuhakikisha kitu kinakuwa bora, lakini pia nimekuwa na mganga wangu hapa, daktari wa asili anayejulikana kama Minziro. Sio dokta wa Asili TV Online, hapana, ni mganga yani wa kienyeji mnaita wenyewe, na amesimama katika nafasi yake. Lakini pia nina dereva, huyu mimi namuitaga dereva wa kampuni lakini pia ameshiriki katika Asili TV Online. I mean ameshiriki katika Mlango wa Kifo katika episode, I mean katika sini ile ya barabarani kama ilivyo taaluma yake ya udereva ambaye alihusika katika swala nzima la kutuleta msituni. Lakini pia nilikuwa na mheshimiwa hapa, ndugu yangu mwingine ambaye naye ndani ya Mlango wa Kifo ndo amesimama kama mtaalamu wa masuala ya kisaikolojia na masuala mengine yote ambaye ndiye anayekwenda kuleta suluhu kwa changamoto ambayo inamsumbua Baba Naima ndani ya tamthilia yako pendwa. Mimi naitwa Steven Jesalo ambaye ndiye director wa yani naendeleza episodi hizi ambazo tunaendelea nazo na kuendelea kukupa burudani. Hii ni baadhi ya timu. Sasa niko na kipenzi changu, my daughter, mtoto wangu mpendwa ambaye natumai siku moja nitawasurprise, atakuja live, tutapiga naye mastori. Huyu ndo amesimama kama main character wa Mlango wa Kifo,
Mlango wa Kifo.
Yeah, Mlango wa Kifo amesimama kadri ya uwezo wake. Changamoto zipo za hapa na pale, lakini namshukuru Mungu kadri ya uwezo wake ameweza kutujalia nidhamu, hekima pamoja na utayari wa kazi hii ili tuweze kuongozana, kwa sababu katikati yetu hakuna utawala, kuna uongozi. Kwa huyu ni binti ambaye ndiye queen wa sinema yetu, na hivi karibuni tunakwenda kuianza sinema nyingine kali sana. Kwa hiyo cha kukusihi ni kwamba endelea kusubscribe, kulike, kucomment, lakini kubwa zaidi kushare ili watu wengi waweze kupata series hii na kuiona. Lakini kuna washiriki wengi ambao sikuweza kusafiri nao mpaka huku nilikokuja kumalizia hizi sini za msituni kwa sababu walikuwa hawahusiki, kama vile Mama Naima. Nafikiri umeona kwamba Mama Naima amebadilishwa ni kwa mujibu wa story, kwa sababu tulikuwa tukiamini kwamba yule wa awali ni mchawi, ndio maana sasa hivi amekuja huyu kibonge unayemuona kwa sasa. Lakini pia kuna Neira tunaye pale ambaye ni binti yangu ambaye ni mtoto wa dada yangu katika series yetu, na yeye amesimama vizuri sana yule binti kwa nafasi yake. Kiukweli nimependa sana. Nafikiri unaweza ukaniwekea komenti yako hapo kwamba katika washiriki wote ni nani ambaye amekuvutia zaidi, yeah. Lakini pia ninaye dada yangu msanii wetu Neema. Neema naye ameshiriki katika nafasi yake vizuri sana. Neema ni yule dada ambaye uliona nilikutana naye barabarani akanisimamisha akasema ananihitaji labda nimuoe kwa sababu Mama Naima alikuwa mchawi na nini, lakini baadaye ukamuona akizungumza na Mama Naima mpya mle ndani wakizungumza na nini, yule ndo Neema, na yeye amesimama katika nafasi yake vizuri kabisa. Kwa hiyo yani watu ni wengi ambao wamefanikisha hii kazi kuendelea kuwa bora zaidi, na mimi kwa ujumla nawashukuru wote sana. Labda.